Wanaitaka serikali kuondoa sharti linalohitaji kufanya malipo ya mwaka mzima kwa mamlaka ya bima ya afya ya kijamii SHA kabla ya kuanza kupokea huduma nchini ama chini ya bima hiyo. Wakazi wa kaunti ya Vihiga ambao wamezungumza na TV47 wameeleza kuwa sharti hilo limewafanya wengi kukosa kujisajili kwa bima hiyo au hata kukosa kuilipia. Kadhalika, wakazi hao wakiwemo wafanyabiashara na wahudumu wa sekta ya uchukuzi wa umma wamelalamikia hali ngumu ya kiuchumi, huku mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara KNCCI tawi la Vihiga, Daktari Billy Nyonje, akitoa wito kwa serikali kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi hasa kwenye sekta ya jua kali ili kuwapa Wakenya uwezo wa kumudu gharama ya maisha nchini.
Nilipeleka mama hospitali nikalipa 500 nikatibiwa, lakini wakati nilirudi huko wakasema nilipe mwaka yote. Mwaka yote mimi sikuwa na pesa, nimemrudisha nyumbani. Mambo ya mwaka hii ndio mbaya. Kama ingekuwa hiyo ya mwezi mwezi hiyo ingekuwa mzuri. Hiyo SHA ni ya nini? Nikirudi hapa hapa Mbale tukipeleka hospitali wanakuambia, wanakutibu, wanakuambia nunua dawa. Sasa nilikuwa nalipa mwaka ya nini? Hii kitu kina hasara, na sisi watu wa biashara ndogo hii tutapata wapi pesa yote 700? Ona hii pesa yangu hii, na saa zingine nauza 200, 100 kwa siku, na hiyo ni transport, alafu nilipe SHA, nitakula nini?
Hali imekuwa ngumu, najaribu kupambana pambana, vitu hazitembei vizuri sana, na tunasikia pia serikali nayo inasema mambo ya SHA. Sasa tunashangaa hii kazi ya jua kali hii ukitoa SHA, na afadhali vile walikuwa wamerudisha SHA wakati tulikuwa tunakata mwezi kila mwezi, kwa sababu SHA saa hii ukiangalia, hata tukiangalia wafanyakazi, hiyo ni kama wamelazimishwa kwa sababu wanakatwa mshahara huko. Na ukiangalia kama mtu binafsi, tuseme kama mimi nafaa nibangaishe na nitoe tena SHA nilipe, inakuwa tena vigumu.
Sasa unashindwa kama unauza mboga shilingi 200, chakula haijatoka ndani, transport haijatoka ndani, ushuru haijatoka ndani, utatoa wapi pesa ya kulipa SHA 10,000 ndio matibabu iweze kufanyika?
Hii pesa hata kama ni 400, hata kama ni 200, hata kama ni 300, hata kama ni 100, mtu anachagua aende aone mgonjwa yake hospitali ama aende alipe SHA ama anunue chakula, kopo la uji akunywe. Inakuwa shida, na hii ndio conversation inatakana Wakenya tuwe nayo, tuone ya kwamba how can we lift the standard, the normal standard, the business environment of our people itakuwa namna gani? Hawa watu serikali hailipi pending bills, pending bills hazilipwi, suppliers hawalipwi, pesa itapatikana namna gani ya kucirculate? Sisi tunaomba serikali ya kwamba let it put things in order. First things first, stabilize the economy, policies that can enhance wananchi wapate pesa na wafanye biashara na wafaulu, because biashara ingine imefungwa as we are talking now.